Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa amekutana na kuzungumza na wakuu wa vitengo pamoja na watumishi wa wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA na amewaelekeza kutoa kipaumbele kwa wakandarasi wazawa katika miradi inayotekelezwa na wakala hiyo. Mchengerwa ametoa maelekezo hayo katika ofisi za makao makuu ya wakala hiyo iliyopo katika mji wa kiserikali Mtumba jijini Dodoma.
Hatuwezi kuitenganisha TAMISEMI na wakandarasi wazawa. Hili halipo, kwa sababu TAMISEMI ni ya wananchi. Rais ni nguzo ya wananchi, ni mwakilishi wa wananchi. Yeye ndiye mfariji namba moja kwa taifa letu. Hatuwezi kuitenganisha TAMISEMI na wananchi. Halikadhalika hatuwezi kuitenganisha TARURA na wakandarasi wazawa. Kwa hiyo ni vyema kama ambavyo nimesema tukajipanga vyema kuhakikisha kwamba tunawanyanyua wakandarasi wazawa. Kila mmoja wetu anatambua maendeleo ya miundombinu Tanzania yana jukumu muhimu katika maendeleo ya kijamii na kiuchumi ya taifa letu. Maendeleo ya miundombinu ni nguzo, ni muhimili tosha ambao unafungamana na maendeleo ya kijamii na kiuchumi katika taifa letu. Wakala wa barabara vijijini na mijini, yani TARURA, mna jukumu muhimu katika kuhakikisha kwamba uboreshaji wa matengenezo ya mitandao ya barabara zetu hasa vijijini kule tunakokufikiria kwamba ifikapo mwaka 2025 tuwe tumeboresha barabara za miji na vijijini kwa takriban asilimia 85. Hili ni andiko lenu wenyewe TARURA, asilimia 85. Lakini maboresho hayo ya barabara kufikia asilimia 85 huko 2025 ni lazima tujiulize, tumewakuza na kuwajenga wakandarasi wangapi wazawa? Tumewakuza na kuwajenga wakandarasi wangapi wazawa? Tumewanyanyua kiasi gani katika viwango ambavyo leo hii wakiwa chini na kesho tunakusudia kuwapeleka katika kiwango ambacho wanaweza kushindana kimataifa. Kwa hiyo ninawataka, pamoja na majukumu mengi mlio nayo TARURA, kwenye uongozi wangu kama waziri katika sekta hii, kwenye uongozi wangu jukumu la kukuza wakandarasi wazawa nitalipa kipaumbele cha hali ya juu. Ampige makofi hapo. Jukumu la kuwakuza na kuwaendeleza wakandarasi wazawa nitalipa kipaumbele cha hali ya juu. Na leo ninatangaza rasmi mpango mkakati wa kukuza wakandarasi wazawa utakaosimamiwa na ninyi TARURA. Kwa jukumu hili nitawaomba TARURA mnisaidie ili tunakokwenda mbele tuwe tumewajenga wakandarasi wazawa wa kutosha. Hili jukumu ni la kwenu. Mpango huu ninaozungumzia ni mkakati wa kuwawezesha au kuziwezesha kampuni za wazawa za ujenzi ili ziweze kushiriki kikamilifu kwenye utekelezaji wa miradi inayotangazwa na TARURA. Lengo kuu la mpango huu ni kuboresha mazingira ambayo wajasiriamali wa Kitanzania wanaweza kufaulu, kukua na kutoa mchango mkubwa katika maendeleo ya taifa letu. Ni kujenga Tanzania yenye nguvu inayojitegemea ambayo inaweza kukabiliana na changamoto za karne ya 21 kwa kutumia uwezo wa wakandarasi wa ndani. Nimeeleweka vizuri eh? Malengo ya mpango wetu, kwanza, ninalenga kuimarisha uwezo wa makampuni angalau 20 ya wakandarasi katika kila mkoa wa nchi yetu, angalau makampuni 20. Na hili nimelizungumza kule ndani. Tunayo mikoa 26 nchini. Kwa kufanya hivyo, tutafungua milango ya ukuaji wa uchumi na ustawi katika kila mkoa. Iwapo TARURA tutaamua kutengeneza makampuni 20, sio mkatengeneze nyinyi watumishi, Iwapo TARURA mtaamua kuyatambua makampuni 20 kila mkoa Makampuni yenye sifa na vigezo vya kufanya kazi nzuri ambayo itafanywa kwa ufasaha na itadumu kwa muda mrefu, yaani kazi nzuri. Makampuni ambayo yatakuwa na sifa 20 katika kila mkoa, maana yake tutaweza kuimarisha uwezo wa makampuni haya 20 ya wakandarasi kila mkoa. Tuyatambue makampuni kwa vigezo ambavyo mtaviweka ambavyo havitakuwa na vya upendeleo. Kila mkoa kuyatambua makampuni 20 kila mkoa. Maana yake tutakuwa na makampuni takriban mangapi? 520 ambayo tutakuwa tumeyawezesha makampuni 520. Kwa hiyo tulenge kwenda kuimarisha uwezo kwenye makampuni haya 20 ya wakandarasi kila mkoa, kwenye mikoa 26. Kwa kufanya hivyo tutafungua milango ya ukuaji wa uchumi na ustawi katika kila mkoa. Tukiyashika mkono makampuni 20 ya wazawa wa Tanzania kila mkoa, maana yake tutafungua uchumi na tutaustawisha uchumi katika kila mikoa. Hivyo basi tunalenga kuimarisha uwezo wa kiufundi na usimamizi wa miradi kwa makampuni takriban 520 ya wakandarasi wazawa 20 kila mkoa, kuyawezesha makampuni haya 520 yafike viwango vya kimataifa vya ubora, kuyawezesha makampuni haya 520 ili yafike viwango vya kimataifa vya ubora na usalama, naita ISO standard. TARURA mkishirikiana na TAMISEMI tuandae utaratibu wa wazi wa namna wa kuyachagua hayo makampuni 20 ya kila mkoa. Utakuwa ni mchakato wa haki na wenye manufaa makubwa kwa taifa letu. Na mkakati wetu huu utakuwa ni mkakati endelevu utakaohusisha tujipange TARURA ili twende tukajenge uwezo kupitia programu ya mafunzo kwa makampuni haya 520 ambayo kila mkoa kutakuwa na makampuni 20 tutakayowawezesha. Jenge uwezo kupitia programu ya mafunzo, naamini mnayo programu ya mafunzo, kuwezesha upatikanaji wa rasilimali fedha, kuhuisha mifumo ya udhibiti ili kupunguza vikwazo. Na wakati mwingine tunatangaza zabuni, tunaweka vikwazo vingi kwa makampuni ya ndani ili tuyafeve makampuni ya nje. Hilo kwangu siyataki mambo hayo, kipindi changu sitayakubali. Vigezo wakati mwingine mnaviweka vinakuwa vigumu kwa makampuni ya ndani, yanashindwa kushindana kwenye wakati mwingine zabuni za kawaida tu, bilioni 3, bilioni 4, bilioni 5, bilioni 10, tunajikuta kwamba zabuni zinazoshinda ni zile za nje. Hasa mtendaji mkuu, wakati wangu nataka hili tuliangalie kwa kina.
Hili ni agizo ametupa ambalo inabidi tukalifanyie kazi sasa kwa kushirikiana na wenzetu bodi ya makandarasi, tuone tunalifanyaje, lakini sisi tutakuwa mstari wa mbele kwanza katika kuidentify wale wakandarasi ambao tunataka kuwakuza ili waweze kutoka nchi za nje huko kwenda kushindana kama wakandarasi wengine wa kimataifa. Tatizo kubwa ninaloliona mimi na uzoefu ambao nimeuona ni kwamba makampuni mengi hawana wataalamu wa kusimamia kazi zao. Na tatizo lingine ni kwamba kwenye zile zabuni nadhani bei wanazotoa zinakuwa ni kama vile anataka akishakuwa lowest apate kazi, lakini akija kwenye uhalisia anakuwa hawezi kufanya ile kazi.
Tunawatumia lakini hao wakandarasi wa ndani.
Kwa TARURA asilimia 95 ni wakandarasi wa ndani, kasoro hii miradi ambayo iko chini ya Benki ya Dunia ndio wengi ambao ni wakandarasi wa nje.